Na wale ambao mnataka kuolewa, mabinti zangu mnaotaka kuolewa, hakikisha unaolewa na mwanaume mwenye roho wa Mungu na akili timamu, kwa sababu hamnaga kipengele cha kubishana na mume wako.
Amen.
Kila wanawake wanaobishana na waume zao hawana akili timamu na mbingu haiwatambui. Biblia inasema na mke atamtii mume wake kwa kila jambo. Hata kama una biashara zako usianze kumwendesha mwendesha. Kwanza na wanaume mwe na hela, kwa sababu na hii habari hiyo wanawake wanakuwa na hela hela hii, wanaanza kuzalau zalau. Anaanza kutuma kuosha vyombo, alafu nafikiri anaanza kutuma kuosha vyombo, nafikiri anasema kwa dharau, sasa baby naomba kanisaidie kuosha sahani. Unaona kama ni ustaarabu, kumbe unaanza kuolewa. Unajua kuolewa ni hatua. Unaleta hoja naye anabisha. Yaani hatua ya okay, ngoja nitoe hatua tatu za mwanaume kuolewa ndani ya ndoa. Ni kweli umeoa, umelipa mahali, lakini hatua ya kwanza ukitaka kujua kwamba mwanaume unaingia kwenye process ya kuolewa ni pale ambapo unamwambia mke wangu tunaenda huku, anasema mimi siendi, tufanye hivyo, ngoja nifikirie. Hiyo ni hatua ya kwamba unaingia kwenye mchakato wa kuolewa. Kwa sababu Biblia baba ndio inavyotufundisha, inasema mke na mtii mume wake kwa kila jambo. Ni mvuta bangi kwa akisema kavute bangi mimi nikubali. Kwa nini uliolewa na mvuta bangi kama na wewe sio mvuta bangi? So process ya mtu kuolewa, process ya pili au hatua ya pili ambayo tunasema, nimesema ya kwanza, hatua ya kwanza mwanaume kuolewa ni pale unamwambia mke wako hivi, anasema hapana. Process ya pili ya kuolewa ni pale ambapo unaanza kula matunda ya kazi za mke wako. Mtanikasirikia lakini huo ndio ukweli. Mwanamke anayekuilisha lazima kuendeshe. Ndio hiyo ambayo nilikuwa nawaambia, anaanza kuambia kanisufulie nguo kidogo nimechoka. Inakuwa tu kama ni upendo, kanisaidie kidogo, nisaidie hizi takataka katupe jalalani. Inakuwa kama ni love lakini sio love. Ndio unaolewa baba. Bye bye. Inakuwa ni rahisi. Alafu wanawake wana akili nyingi nyinyi. Biblia inasema hivi, ishini na wake zenu kwa akili. Usikie anakuambia nitakuoa. Anajua ashaolewa, lakini yeye anakuoa wewe kwa akili. Unashangaa kabisa, huyo kanisaidie kuosha vyombo, unaenda kuosha vyombo. Kafute fute nani, unaenda kufuta. Hatua ya tatu utashangaa sasa anakuambia hiki na hiki sitaki nyumbani. Unataka naenda huku, hamna kwenda. Ukienda tayari nyumba imekuwa na mgogoro. Kila unachokifanya atataka kusimamie hivi. Unajua tayari wewe sio baba tena. Na wanaume wote ambao wanatawaliwa na wake zao wameshaharibu. Unafikiri hawa mashoga wametokea wapi? Wametokea kwa hawa watoto ambao kwa baba na mama ambao mama anamtawala baba, baba ni kama mama. Kwa anajifunza kumbe, kumbe kwa kulelewa lelewa ni style. Anaenda na anaanza kulelewa lelewa ovyo. Hawa watoto wameharibika. Wakina baba simamieni nyumba zenu, kueni na hela. Miamba mimi nawaambieni tuwe na hela. Lakini na wanawake kama Mungu amewapa neema za vipato, hakikisha hutumii kipato kumtawala mume wako. Wewe ni msaidizi, tumia hicho kipato kumsaidia huyo baba. Kama ninasema amen.
Amen.
Uone anachokihitaji. Na wala unapomsaidia usijitie steering. Unajua steering msaidizi ni steering msaidizi tu. Akienda kiherehere lazima atapigwa tu risasi na maadui atakufa. Unajua steering ni steering. Yaani sisi hapa ndio ma steering. Hallelujah.
Amen.
Wanawake wote lazima ujue mwanaume ndio steering wa maisha yako. Kwa usitake kuchukua nafasi yake.
Amen.
Mmenisikia? Yaani mwanamke unafaa sana ukiwa mwanamke na mwanaume anafaa sana akiwa mwanaume.
Amen. Amen.
Vinginevyo hiyo principle ikibadilishwa inakuwa ni fujo tupu. Mungu atusaidie. Kama umeelewa na kubarikiwa sema amina kwa moyo.
Amen. Amen.
Sema amen kwa moyo.
Amen.
Usiweke mzaa kwenye nafasi uliopo ukafikiri uko peke yako. Kuna watu hivi ni mabeki tano lakini wana uwezo wa kucheza namba 9. Ukiweka mchezo ushangaa namba 5 ametoka, namba 5 ameenda kufunga magoli. Mnanisikia ninachowaambia?
Amen.
Kama Mungu amekupa nafasi ya kuimba, imba sana.
Amen.
Na hakikisha haupoi vibao mpaka vibao. Na hakikisha hivyo vibao vina roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza ukapambana alafu kalegea ukafikiri hiyo nafasi utaikuta. Yaani kwenye ufalme wa Mungu ukikalia kitu ukiondoka anakaa mwingine.
Amen.
Yaani kwenye ufalme wa Mungu huwa tunafanyaga hivi. Ngoja niwaonyeshe mfano. Kwenye ufalme wa Mungu unapoinuka, unainuka na kiti chako. Kwa kama ulikaa kwenye ufalme wa Mungu hamnaga kuachana kiti. Kwenye ufalme wa Mungu kama unaondoka, unakaa unaenda kujisaidia, unaenda na kiti chako. Kama mnanielewa sema amen.
Amen.
Hakuna kuachana viti vya mapumziko. Ninyi watu mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa? Unasema nitunzie kiti. Uliyemwacha kutunzie kiti utashangaa kakalia kiti na mke wako. Kakalia kiti na mume wako. Ufalme hauna fair play. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka.
Amen.
Aya, wewe sema mimi na rafiki wa zatu namwacha na mchumba wako, utashangaa wanafunga ndoa na kuacha. Unasema wewe ndiye inaonekana ni mwanaharamu. Sio kama nyewe watu mnanielewa.
Amen.
Utajikuta ni mwanaharamu kama nini? Kwa nini? Kwa sababu uliacha nafasi yako. Never leave your space. Ondoka na kiti chako mzee. Ndio maana mimi napoondokaga, sio kama mmeniona, huwa naondoka na mke wangu. Na naomba hiyo protocol izingatiwe. Mke wangu napoondoka tuondokage wote.
Amen.
Mimi simwamini mtu. Najiamini mimi mwenyewe na Mungu wangu. Haleluya.
Amen.
Bado tu kidogo utaanza kuhubiri na mimi. Yaani unakuwa nahubiri huku nimekushika mkono. Hii dunia ina watu hatari sana. Usiache nafasi yako kizembezembe kipumbavumbavu. Ukafikiri watu wanakuchekea.
Ngoja mimi nikwambie kitu, watu wana roho mbaya sana. Listen, watu wana mavitu moyoni hawawezi kukuambia kwa sababu wanaona aibu.
Amen.
Wanakuchekea hivi lakini moyoni wanakutafuna. So usijifanye kama we Msamaria mwema sana. Biblia inasema hivi, usimwamini rafiki, usimwekee tumaini kiongozi, hata mke anayelala kifuani kwako asijue habari. Unajua maana yake wewe? You need to be careful with everyone, kwa sababu shetani anaweza akamtumia yoyote kuharibu ulicho nacho. Yaani sikiliza, kwenye maisha yako ukigundua kusudi, usikubali kitu chako kikanyang'anywa. Na wewe unaweka mzamzaa na cheke cheke. No, mtu akikugonga kofi ni sawa, unaweza kumsamehe, lakini unapomsamehe Mungu hahusiki. Umemsamehe wewe, sio yeye. Umeshanielewa? Mtu hivi kwa mfano, mtu anakuja nyumbani kwako ni majambazi. Ina maana kama anabaka watoto wako na mke wako unanyamaza? Si akikupiga kofi mwachie na lingine. Mtu anakuja anakuibia nyumbani kwako, wewe unamwangalia tu na una bastola. Mimi usinifuate kijinga. Ndio maana usimuonee mke wangu mimi nikiwepo afu kafikiri nitakuacha. Na kupiga makofi na nakuongoza sala ya toba. Kwa sababu nimewahi kupitia kidogo kumfu kidogo. Yaani ni ta ta ka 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 ka. Alafu naambia Yesu anakupenda. Hapo nimeshakuweka, yani unaelewa ile, yani nimeshakanyaga mguu upo kwenye shingo. Alafu nakwambia Yesu anakupenda, acha kuchezea watumishi wa Mungu. Sikiliza, mtu akijaribu kukufyatua, mfyatue mpaka akasimulia wajukuu zake na vitukuu vyake.
Amen. Amen.
Kama mnasema amen.
Amen.
Vinginevyo ataua huduma yako, ataua kanisa lako, ataua watoto wako.
Amen.
Mbeba maono usije ukawa soft soft, kwa sababu vita zitakazokuja kwako sio soft soft. Wewe acha unamchezea chezea mume wako, unaweka sawa tu. Na nizungumze na wanaume wenye maono makubwa, usiruhusu hata mke wako akakuchezea. Wewe ni baba wa familia, ni kiongozi wa familia, nyosha mstari.
Amen.
Wakina mama wote mnaonisikia nchi hii, msiwachezee waume zenu. Hao ni mabwana zenu. Hata mkikataa. Akisema hapana, jua ni hapana. Ukimshauri akikataa, jua amekataa, usimlazimishe akubali.